Umesema unaitwa nani?
Unaona eh?
Hebu
Yani dokta kweli nikirudia ndo inatoa sasa.
hawezi kuirudia kama hiyo. Natoa sasa.
Yani okay. Mimi naitwa Mayo.
Naitwa Mayo.
Mimi ni fundi wa gereji hapo kwa mzee Mzava. Mzava ni baba yangu eti wa damu. Namjua Mzava pale kwenye bati kubwa limeandikwa mbwa mkali.
Sawa Mayo. Mbwa mkali.
Eh, au bata mkali.
Sawa, bata mkali. Sawa Mayo, unasumbuliwa na nini hasa Mayo?
Mhm. Eh, yani kinachosumbuliwa, unajua ndio maana nimekuja kwako. Hata Mzava sijamwambia kweli. Yani sijui nikwambieje.
Nisikilize Mayo nikwambie. Hapo uko hospitali, sawa eh?
Kweli.
Mimi ndo dokta.
Eh, bwana.
Siri zote zinazotokana hapa na ofisini hii zinatunzwa hapa hapa kwa dokta. Kwa hiyo usiogope kunieleza kwa sababu ukinieleza vizuri ndo nitajua namna gani naweza nikakusaidia.
Embe.
Ehe, mkojo wa rangi gani? Mkojo wa rangi gani?
Unaona kama hapo hivi nikifanya hiyo
Safi.
Ehe. Sasa shida yangu mimi nahisi labda ni kwenye mkojo. Kwa sababu kama nilikuwa nimeshiba sana na nakojoa nalia ting.
Ting.
Lakini kama nilikuwa na njaa ndo natoka ule mrefu nalia ting ting. Lakini yani ile inauma kwa hapa.
Ngoja, ngoja kwanza. Inauma sana, inauma sana.
Mm.
Matiro.
Hivyo nimefungua injini ya Scania pale. Wananisumbua kweli mimi.
Nitakupigia, nipo kibaruani bwana si. Nitakupigia baadaye.
Mayo.
Nipo nimekutana na mgonjwa ana shida kama ya Damiani. Na Damiani unajua ilikuwa inampatapata hivi mchezo mchezo na mara kaanguka kafa. Nitakupigia baadaye na wewe acha mambo ya nani. Nitakupigia.
Eti dokta niulize.
Sawa.
Niulize.
Sasa nataka nikupime.
Labda nikuulize.
Naona una nani?
Kwani huyo Damian na yeye alikuwa anaweza kufungua injini kama kichwa hiki kitahusiana na mkojo kweli?
Eka kichwa hapa. Eka kichwa hapa, eka kichwa hapa. Hichi kichwa ni cha kwako?
Eh.
Umepanda boda boda leo?
Unajua mimi ni fundi.